Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco!
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, hey! Mpo! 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 Haruna baba! Haruna we! Haruna!
Mimi ni Onzi Maharuna, unaangalia Simba TV.
Simba is to die for.
Karibu mwanamsimbazi katika uhondo wa matukio na matokeo ya kimataifa kwa timu hii bora na pekee kutoka Afrika Mashariki inayoendelea kung'ara na kutamba kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba Sports Club. Habari njema inayotunisha kibubu cha Simba kwa sasa ni uhamisho wa nyota wake Shiza Ramadhan Kichuya kwenda katika klabu ya Pharco FC ya Alexandria nchini Misri. Hakika wekundu wa Msimbazi Simba wanauanza mwaka 2019 kwa neema hii ya kuuza miongoni mwa wachezaji wenye mchango mkubwa kwenye mafanikio ya klabu hii.
Shiza Kichuya tunafurahi kwamba tumeweza kumuuza klabu ya Pharco, klabu ya daraja la pili hapa Misri, lakini na yenyewe imeweza kumuuza kumtoa kwa mkopo klabu ya MP, timu ya matajiri wa petroli. Kwa hiyo ni mkataba mrefu wa miaka 4 na maslahi mazuri kwa Kichuya. Maslahi mazuri kwa nikisema mazuri na maana mazuri kulinganisha na sisi tulikuwa tunamlipa kwa kweli. Katika hali ya kawaida yeye mchezaji asingeweza kuacha hiyo deal. Lakini pia sisi kama klabu Kichuya tumekaa naye karibu miaka 2.5. Amechezea klabu kwa moyo mkunjufu, amefanya kazi kubwa sana, ametuletea ubingwa, ametuingiza kwenye makundi. Na kwa kweli maisha ya mpira ni maisha sio marefu sana. Kwa nafasi aliyopata na kwa namna alivyojitolea kwa Simba, huyu ni Simba halisi. Tumemruhusu kijana wetu akatafute maisha, akacheza vizuri, na sisi kama klabu kwa kweli ametupa faida, kwa sababu kulinganisha na hela tuliyomsajili, hata mkataba tumerenew, tumeweza kutengeneza faida. Kwa hiyo tumeangalia kwa mapana sana na tumeshauriwa na mwalimu, na mwalimu akaangalia kikosi chake akaona basi tunaweza kumwachia Kichuya akatafuta maisha. Na kwa sababu deadline ilikuwa ni siku ya tarehe 31 Disemba, ilibidi tukamilishe wakati tumekuja kuwakamilisha hiyo utaratibu, na ATC imeshatoka na TFF kama kamilisha, basi kuanzia pengine tarehe 1 Februari Kichuya hatakuwa mchezaji wa Simba tena. Tunamshukuru sana. Pia tumshukuru Profesa Madundo Mtambo ambaye pia tumeshirikiana naye kuhakikisha kwamba Shiza Kichuya anapata sehemu nzuri sana ya kuendeleza mpira wake. Na sisi tunaamini kama ambavyo agent wake anaamini, kuna agent aliyekuwa anamfuatilia Kichuya Mjerumani, hakai hapa Egypt, anaamini Kichuya hataishia hapa Egypt, atapiga hatua zaidi kwenye soka. Kwa hiyo tumtakie kila la heri, aendelee zaidi na aweze kurudi kucheza timu ya taifa kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu.
Kichuya, Shiza Ramadhani Kichuya anamimina ndani kule.
Kwa majina anajulikana kama Yahya Shiza Ramadhan, lakini kwa kumfaidi zaidi wengi wetu tunamtambua kama Shiza Ramadhan Kichuya. Ni mzaliwa Agosti 5 mkoani Morogoro na ni miongoni mwa wachezaji wa mchangamfu mno na wapenda utani kuwahi kutokea kwa sasa. Kipindi kirefu cha usajili kuelekea msimu 2016-2017 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba ilimtambulisha Shiza Kichuya miongoni mwa usajili mpya akitokea kwa wakatamiwa wa Mtibwa Sugar kwa ajili ya kuimarisha safu yake ya kiungo, hali kadhalika ushambuliaji. Kwa wana Simba bila shaka waliburudika na kustareheka nafsi zao kwa wakati wote Kichuya alipoitumikia Simba uwanjani, maana ni hodari kwenye kulisakata gozi, lakini ni kiboko ya watani yeboyebo. Moja kati ya mambo yaliyompa sifa Kichuya na kuzidi kumwongezea thamani Msimbazi ni kitendo cha kuifunga ndala mfululizo, lakini pia magoli yake ya kona ya moja kwa moja. Hakika ni starehe tosha kwa kila mwana Simba. Karibu tujikumbushe sote utamu wa Shiza Kichuya ndani ya uwanja pamoja na ucheshi wake nje ya uwanja na mafanikio yake mengine ndani ya Simba Sports Club.
Shiza inawekwa ndani kule, gol!
Shiza Kichuya.
Inaitwa shilingi na zamani wanasema beki lazima kwa weka mpira katika Kichuya.
Ni goli zuri ambalo mabeki walikuwa kama wamezubazuba hivi, Azam wa kutegemea kama mpira ungeanza kwa kasi kiasi hicho, na Kichuya anaongeza na yeye mtaji wa magoli sasa. Wakienda kushangilia kwenye picha ile ya Patrick Mafisango Mutesa.
Weka, weka, weka.
Unalinga wewe. Unalinga, unalinga, una nini baba? Unalinga, una nini wewe? Unajijongodoa, unajishaua, umevunja dela,
unakopa vikoba.
Una nini wewe?
Weka, weka.
Una nini nalo?
Weka, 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 weka. Mambo vipi? First of all, I've been with Kichuya for
Kwanza kabisa nimekuwa na Kichuya kwa kama miaka 2.5 hivi na ni mchezaji mzuri sana katika klabu yake.
2.5 years now, he's a very fantastic player for Simba Sports Club.
Ni mchezaji mwenye ujuzi wa kiufundi, ana mapenzi ya dhati na kile anachokifanya na ana kasi yenye kuvutia.
Player with technical skills, great passion, and a very lovely He has worked hard for the club.
Amekuwa akijituma mno kwa ajili ya timu na amekuwa na mwendelezo huo kwa misimu 3 sasa.
He has been consistent for almost 3 seasons now. He was teaching me Swahili.
Na alikuwa akinifundisha mimi Kiswahili.
Mambo vipi, poa. We celebrate together, we laugh together.
Tulikuwa tukishangilia pamoja, tulicheka pamoja.
And to me, I think in life, money is always to make a progress.
Na kwangu mimi nafikiri katika maisha tunahitaji pesa ili kusonga mbele. Ameamua kuondoka na kwenda kujiunga na timu nyingine.
So now he has moved to join another club.
Nadhani anahitaji kufungua ukurasa mpya wa maisha yake kwa ajili ya kupumzika akili yake na pia kujenga wasifu wake, kuboresha ajira yake kwa ajili ya taifa lake la Tanzania.
I think he need a new chapter in life to refresh his mind and also to build his CV and it improve his career for the nation Tanzania too.
Japo tunamkumbuka maana ni mfanikishaji mzuri sana kwenye klabu.
So though we miss him, he is a great asset for the club. We will miss him very much, but it's good for him.
Hakika tunamisi sana, lakini ni hatua nzuri kwake.
We wish him well, and we said, may Almighty Allah be with him and protect him and be successful wherever he is.
Tunamtakia kila la heri na tunasema Mwenyezi Mungu amtangulie na amlinde ili afanikiwe popote pale alipo.
Shukran. Kichuya is a typical Kiswahili man.
Unajua Kichuya ni Mswahili sana. Anajua sana Kiswahili kwa sababu ndio lugha yake.
He knows much in the Swahili because it's his language.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa najaribu kusema asante kwa lugha ya Kiswahili.
I can't remember the last time I was trying to say thank you in Swahili.
Akawa ananiambia Kotei unakosea. Akawa ananifundisha niseme hivi kwa Kiswahili.
Say, Kote, you are wrong. He teach me, he said, thank you is asante, asante sana. And the last time he told me, I told him I'm going to sleep.
Na mwisho nilimwambia mimi naenda kulala. Akaniambia usiseme hivyo, sema.
He said, don't say I'm going to sleep. Usiku wema.
Kwa hiyo amekuwa mwalimu wangu mzuri wa misingi ya lugha ya Kiswahili na ninakipenda mno.
He has been teaching me the basics of Swahili language. I'm glad.
Kila laheri Shiza Ramadhan Kichuya, na asante kwa kuwa sehemu ya mafanikio endelevu ya Simba Sports Club.
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
Hey, hey, Mpo! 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 Haruna baba, Haruna we, Haruna.
Mimi ni Niyonzima Haruna, unaangalia Simba TV.
Simba is to die for.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kipo katika jiji la Alexandria nchini Misri, tayari kwa ajili ya kutupa karata yake ya tatu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Hii ni mechi ya pili kikosi hiki kinacheza nje ya mipaka taifa letu adhimu la Tanzania baada ya kuvuna alama 3 nyumbani. Msafara wa wachezaji 20, Benchi la ufundi pamoja na viongozi kadhaa wekundu wa Msimbazi waliifuata baraka ya karata ugenini jioni ya Jumanne ya Januari 29 kwa kutumia shirika la ndege la Ethiopia. Kikosi hiki kilipaa majira ya saa 10 na dakika 45 jioni, kikatua Addis Ababa saa 1 na dakika 25, kikakaa kwa saa 3 kusubiri kuunganisha ndege, ambapo ilipofika majira saa 4 na dakika 5 kikaanza safari ya kuitafuta Cairo kabla ya kuwasili saa 7 na dakika 20 usiku, kwa maana ya usiku wa kuamkia Januari 30. Simba ni ya Tanzania na hapa inapeperusha bendera ya Tanzania. Utake usitake, inawakilisha vilabu vyote vya Tanzania na Afrika Mashariki kimataifa. Balozi wa Tanzania nchini Misri, Meja Jenerali Isa Suleiman Nasoro, alihakikisha anakaa airport kuwasubiri mabingwa wa Tanzania. Pamoja na mambo mengine, jambo kuu ni kuwatahadharisha na hali ya baridi kali iliyopo kwa sasa nchini humo.
Nafikiri sio mgeni kwenu, ni mara ya pili tunaonana kwa maana ya nyinyi kuja hapa kucheza. Tulionana wakati mlipokwenda Port Said, mmecheza na Al Masry, tulikuwa pamoja. Kwa hivyo nichukue nafasi hii niwakaribishe kwa mara ya pili. Sifahamu vyema Al Ahly, lakini sio timu mbaya eh? Kwa hivyo ni mategemeo yangu tutafanya vizuri na confidence juu yenu kubwa sana kwamba naamini kwamba tutatoka hapa na ushindi. Kwa hivyo niwaambie tu machache kwamba kwa sasa ni baridi, ni vyema mkajihifadhi. Na mimi nilikuwa mchezaji zamani, nafikiri siku niliwaambia, najua unaweza ukahisi kwa sasa baridi haikupati, lakini kesho ukaamka vingine. Kwa hivyo ni vyema mkajihifadhi, msidharau kuvaa makoti, msidharau kuvaa majaketi, kwa sababu hiyo ndo tunatunza afya zetu kwa ajili ya kucheza Jumamosi. Kwa hivyo mimi nakaribisha tena hapa, nafikiri tutapata muda pia kama siku ile kwa kula pamoja, nafikiri sio, nafikiri tutanipa muda huo. Siku ile ya mwisho ile mnaondoka, mnatoka kule mapema, mnakuja pale kwangu tunakula, afu ndo tunaleta airport kama tulivyofanya safari ile. Kwa hivyo na tuombeane mazuri, tuombeane ushindi, kwa sababu mjue tu kwamba mnawakilisha Tanzania na tunajua kwamba Tanzania pia itafanya vizuri. Nakumbuka siku ile niliwaombea sana dua Simba, nikasema mtaendelea kufanya vizuri, na mimi nikashukuru mmefika nyumbani mmefanya vizuri. Huwa nafuatilia kidogo kidogo. Kwa hivyo niwakaribishe sana. Mimi nitakuja kwenye mchezo siku ya Jumamosi, lakini kuna ofisa wangu nitamtuma, atakuwa na nyinyi. Kuna brigedia yuko hapa, atakuja kesho Alexandria, mtakuwa naye.
Ukiondoa hilo la hali ya hewa ya baridi kali, lakini balozi amejaribu kuwakumbusha wana Simba kuwa yeye si mgeni machoni mwao na hii ni mara ya pili wanakutana, na miongoni mwa kumbukumbu nzuri ni hafla ya chakula cha pamoja iliyofanyika nyumbani kwa balozi huyo jijini Cairo. Hafla hiyo ilifanyika siku moja baada ya Simba kutoka sare ya bila kufungana na Al Masry katika uwanja wa Port Said mwezi Machi mwaka jana, ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, matokeo ambayo kikanuni yalishindwa kuivusha Simba hadi hatua ya makundi. Lakini miongoni mwa ahadi na mambo yaliyosisitizwa ni kuhakikisha Simba inarejea tena kimataifa na tena safari hii ipige hatua kutoka hapo ilipoishia. Cha kushukuru Mungu, Simba sasa inacheza ligi ya mabingwa Afrika tena hatua ya makundi. Hivyo Simba inarejea kwa mwaka wa pili mtawalia nchini Misri na kucheza na timu za kutoka miji tofauti. Lakini ushirikiano wa balozi wa Tanzania pamoja na Watanzania wengine unaendelea kuwa miongoni mwa mambo yanayofanya Simba ijione ipo nyumbani kila mara inapofika kwenye taifa hilo. Karibu tujikumbushe safari ya mwisho ya Simba nchini Misri.
Welcome to Port Said. برحب بيكم في بورسعيد، فريق سيمبا التنزاني.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu Yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua. Pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports. Naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie, naipenda Simba mshabiki wa damu mie, naipenda Simba toto Msimbazi mie. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Taifa kubwa Simba, chama la wana Simba, ninaipenda Simba. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mwana Msimbazi, mikono juu.
Simba Sports Club mmenirahisishia kazi yangu. Siku hizi kuna diplomasia ya uchumi. Unapokwenda huko na uanze kujieleza we ni nani, balozi wa Tanzania namna gani, lakini na imani sasa nikisimama popote nikisema mimi balozi wa Tanzania watu wanajua. Hii ni kwa sababu ya Simba. Mmefanya kazi moja nzuri sana.
Kwa ukubwa wa Simba na hatua iliyofikia, hakika wanahitaji utulivu wa hali ya juu kwenye kufikia malengo, na ndiyo maana wameamua kupiga kambi katika hoteli ya kisasa ya Africana iliyopo Alexandria na kufurahia mlo halisi wa Kiswahili, vyakula rafiki kutokea nyumbani Tanzania. Ratiba ya mazoezi ni mara moja kwa siku. Kikosi hiki kimekuwa kikijinoa majira saa 3 usiku kwa saa za Tanzania, uwanja uliopo karibu na maeneo ya hotelini.
Tonight a very good session.
Leo usiku tumekuwa na kipindi kizuri cha mazoezi.
We talk a lot with the players. We made a video session this afternoon to show what we have to do and what we don't have to do.
Tumezungumza sana na wachezaji. Tulikuwa na darasa la kutazama video jioni hii na kuona nini tunapaswa kufanya na kile ambacho hatupaswi kufanya.
And the spirit was very good in the intentions, in the fighting spirit, in the communication.
Hakika kila mtu alikuwa na ari na lengo letu la ndani ya uwanja ni mawasiliano.
Maybe it's because it's so cold that they run a lot.
Yawezekana labda kwa sababu kuna baridi kali, lakini si haba.
But I'm very satisfied of the session tonight in a very good atmosphere.
Nimeridhishwa na mazoezi ya leo na mazingira yenyewe kwa ujumla.
Now John is coming back with us.
John Bocco amerejea, ni miongoni mwa silaha zetu na nafikiri ni kitu kizuri kila mtu akiwepo kwenye mechi hii.
So it's one weapon, I think.
Simba wamekuwa wakijifua kwenye uwanja huu mara mbili, na hata aina ya mazoezi pia yamezingatia hali ya hewa ya sasa ya Misri. Mazoezi ya mwisho kama ilivyo kawaida yakahitimishwa kwenye uwanja wa Borg El Arab, ambako ndipo mnyama mkali Simba atakiwasha dhidi ya wenyeji wao.
Hakika mimi sijui kwa nini nyingi sana timu za Afrika Mashariki wanaogopa kucheza na timu za kaskazini mwa Afrika. Yani mechi nyingi sana timu za Afrika Mashariki kushindwa na timu za kaskazini mwa Afrika uwanjani kwao. Ujumbe wangu kwa wachezaji wa Simba, lazima kujiamini kwamba wanaweza kushinda na kufuzu.
Wachezaji wa Simba wanapaswa kucheza kila mechi kama ni mechi ya fainali, kama ni mechi ya fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, lazima kushinda mechi zote, lazima kufuzu hatua ya robo fainali mwaka huu inshallah. Na mimi mtazamo wangu naona Simba wana uwezo mkubwa sana kupata pointi 4 katika mechi mbili za Al Ahly, Mungu akipenda. Mechi itakuwa juu ya uwanja wa Burj Al Arab au uwanja wa jeshi wa Burj Al Arab katika mji wa Alexandria. Uwanja huu ni mkubwa sana na ni mzuri sana sana. Uwanja huu una uwezo wa kupokea mashabiki 90,000 na nyasi zake ni nyasi za asili, na timu za Kimisri daima wanapenda kucheza juu ya nyasi za asili, maana hawana matatizo makubwa na magumu makubwa wanapocheza juu ya nyasi ya bandia, zilizipo katika baadhi ya nchi za Afrika Magharibi na pia kaskazini mwa Afrika.
Huenda historia nyingine ikaandikwa na Simba Jumamosi ya Februari 2 mwaka 2019 majira saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, wakati watakaposhuka dimbani Borg El Arab kucheza dhidi ya wenyeji wao Al Ahly. Historia hii inachagizwa na rekodi ya mara ya mwisho Simba inafuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2003 alipomwondosha Zamalek ya Misri.
Yeah, it's a game that we have to approach by all the strength we have.
Ni mchezo ambao tunapaswa kuuendea kwa nguvu zote tulizonazo. Tunapaswa kuwa wamoja, tunapaswa kufanya kazi kama timu.
We have to be one as a team.
Kwetu sisi kushinda hii ya ugenini, hatuhitaji kucheza mchezo wa wazi kwa timu kama hii.
What I mean, like we have to use that as a teamwork. For us to win, it's an away game. We don't need to open up ourselves to the team like that.
Ni timu ambayo imekuwa mabingwa kila wakati na mara ya mwisho walifika fainali.
It's a team that has been champions every time, every time. Last time they were finalists.
Hivyo tunapaswa kuziweka akili zetu sawa na kuwa tayari.
So we have to set our minds and be ready. Yeah, football is different.
Mpira wa miguu uko tofauti, kila kitu kinawezekana.
Everything is possible. We might lose there, then we get points there.
Tunaweza kupoteza kule tukapata pointi pale.
You know, sometimes football is different.
Kile usichokitarajia ndicho kinatokea.
What you don't expect is what happens. So it's only, you just have to be patient, work hard, and believe in yourself.
Hivyo hakuna namna zaidi ya kuwa mvumilivu, kufanya kazi kwa bidii na kujiamini. Vitu vingine vitakuja vyenyewe.
Everything will just be automatic.
To be honest, logically, we are not expecting to bring some points here in Alexandria against Al Ahly, because Al Ahly is the biggest club in Africa, and it's now more than 15 years that Simba didn't play the group stage.
Unajua, kusema kweli hatufikirii kuvuna pointi za kutosha hapa Alexandria dhidi ya Al Ahly, kwa sababu Al Ahly ni klabu kubwa Afrika na inapata karibia miaka 15 Simba haijacheza hatua ya makundi. Hivyo sisi ni timu changa na tunacheza na timu yenye uzoefu wa kutosha.
So we are a young team and we face a very experimented team, okay?
Ila kama ujuavyo, kwenye soka chochote kinaweza kutokea, lakini kama tutapata sare, hakika litakuwa jambo zuri, lakini tukishinda itakuwa zuri zaidi.
So regarding that, you never know what can happen in football. But if we draw here, it will be a feat, and if we win, it will be a sensation.
For me, I think I don't have much to say because coach was saying everything.
Kwangu mimi nadhani sina mengi ya kusema kwa sababu kocha ameshasema kila kitu, lakini ninachojua mchezo huu hautakuwa mchezo mwepesi.
But what I know, the game for tomorrow, it will not be easy.
Kama wachezaji tupo hapa kufanya kazi, hilo ndilo naweza kusema.
But as the players, we are here for the business. That's what I can say.
So first, why I say that? Because that's the reality.
Kwanza, kwa nini nimesema hivyo?
It's like that.
Ni kwa sababu ndio uhalisia, na bila shaka sote twalijua hilo.
In Africa, sometimes when you play away, you know that you will face some other problems.
Ndo hali halisi, wala sikosoi, ila ndo ukweli huo.
So it's a fact.
Binafsi huwa sipendelei sana kuwazungumzia waamuzi, lakini wao ni sehemu ya mchezo, hivyo kuna wakati kwa mchezaji au hata kwa makocha wanaofanya mchezo uwe mzuri au wanaoharibu kabisa.
It's not that I'm criticizing that or not, it's a fact. So me, I always prefer not to talk about the referee, but they are part of the game. Sometimes it's like player or like coach. Sometimes they are doing good games, sometimes they are doing bad games.
Mungu ibariki Simba Sports Club, Mungu ibariki Tanzania. Robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2019. Yes, we can. Usikose kutembelea kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii, Instagram at Simba Sports Club Tanzania, Twitter at Simba Sports Club Tanzania, hali kadhalika Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simba Sports Club Tanzania. Asante kwa kuichagua Simba TV wiki hii. Karibu uungane nasi tena juma lijalo.
It's to die for.